Kuondoka kwa watumishi wa Mungu, kwa watu fulani katika maisha yako, unaweza ukatumia maneno mengi. Waingereza wanaweza kusema separation, departure, parting, splitting, exodus, exit, disappearance, removal, dismissal. Wanatumia maneno mengi, wanatumia maneno mengi. Sasa kuna mazingira yanafika ili uweze kwenda level nyingine, ili uweze kuongezeka. Yawezekana wakawepo watu ambao ni kikwazo kuongezeka kwako. Yawezekana uliwategemea sana, labda walikuwa msaada huko nyuma. Lakini kama unataka kuongezeka, kama unataka kuanza hii safari, uwe na uhakika sio kila mtu atakubali kwenda hiyo safari. Kuna watu ambao inabidi waondolewe. Kuna watu inabidi waondolewe. Kuna mazoea yanabidi yaondoke. Hata kuna fellowship inabidi ife, izaliwe nyingine. Alikuwa jambo dogo kwa Musa kuondoka katika moyo wa Joshua. Bwana ataleta watu wengine au atawabadilisha waliopo. Maana Mungu anainua watu kwa ajili ya majira mapya. Anainua watu kwa ajili ya majira mapya.